Brrr. Nawasikiliza vijana.
Mtaalamu, tuna matatizo sana kwenye kijiji chetu, tunapitia changamoto za kila aina, na pia tuna maswala ambayo tunajiuliza, hatujafanikiwa kupata majibu yake. Ndio maana leo tumekuja hapa.
Nyumba mnayoishi kuna matatizo makubwa, kuna giza nene.
Tunaomba tusaidie mtaalamu, tunateseka sana.
Nitawasaidia. Mmenisikia? Mmeziona hizi dawa? Zitawakinga matatizo yenu. Sawa? Usitetemeke. Kulia. Usitetemeke. Itawasaidia. Dawa hizo niliowapa, kati yenu watu wanne, endapo mmoja akipoteza, yatawakuta matatizo makubwa. Mnaweza kuondoka.
Dadi, unafanya nini mazingira haya? Au kuna mtu unamsubiri?
Bobu, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Ogopa kutengeneza mwanzo utakaoweza kufurahisha nafsi yako, ukatengeneza mwisho utakaoweza kukuathiri wewe hadi kizazi chako.
Una maana gani kusema hivyo? Au unamaanisha nini kusema hivyo?
Mungu ana makusudi, tena Mungu anawapenda sana ndugu zangu. Ni bora nilivyowakuta wote kwa pamoja, sana sana rafiki yangu hapa. Hivi mnamjua mbaya wenu kwenye ile nyumba?
Na wewe kelele wewe tushakuchoka sasa hivi. Yaani muda wote yani wewe kazi yako umbea umbea tu, kuchukua maneno huku kuhamisha sehemu nyingine, si ndivyo?
Mwakibunda huyu sio wa leo wala jana. Umbea ndo kazi yake huyu.
Jamani, ndugu zangu, siku zote wanawaambia watu, mtu anapoleta swala lolote tujaribu kumsikiliza kwanza, anazungumza nini na ana pointi gani katika yale atakayoyaongea. Lakini tukimkatisha mtu hatuelewi ni kipi anachotaka kuongea.
Jemedali, sisi huyu tunamfahamu vizuri tu. Yaani tunajua tu kabisa hicho kileta hapa ni kutuchonganisha tu, hakuna kitu kingine.
Sawa, ila mimi msiponiamini shauri yenu, lakini mimi nakuambia kabisa kwamba mbaya ambaye anasumbua kijiji chote hiki hapa, alafu anasumbua katika nyumba ile ya kwenu ni Zondwa. Zondwa ni mtu mbaya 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 sana. Zondwa.
Zondo?
Zondwa akiamua tembelee kwato za ng'ombe hapa anatembelea. Zondwa akiamua yani chakula njaa ikiwa na muuma akisema hivi na mkono tayari chakula kimefika. Yule yule Zondwa ambaye mnamjua, ambaye mnaishi katika na nyumba ile pale. Yule sio mtu mzuri, lakini kwa sababu mimi ni mwongo, ni mnafiki, sawa, alafu natukanwa, sawa, ila mimi ni msaada wenu, lakini kwa sababu hamuamini, shauri yenu.
Ila jamani hapo hata saa mbovu wage nasema ukweli. Kuna cha kujifunza hapo. Kuna cha kujifunza kabisa.
Na ndo nichoambia toka muda mrefu kwamba mtu anapoongea neno lolote jaribuni kumuelewa. Sawa, huyu bi muda mwingine anakuja analeta umbea, lakini katika hili hata sura yake tu inaonyesha kitu.
Afu jemedali, kitu alichoongea hapo inaenda kama kweli. Kwa sababu nikiunganisha matukio, yule jamaa pale nyumbani simuelewi ujue.
Lakini sio mbaya kwa sababu nimezalaulika, mmenitukana kwamba mimi ni mnafiki, ni muongo, basi mimi naondoka. Lakini msipojiangalia, shauri yenu, mtaisha. Wengine watakimbia vichaa. Mimi ni muongo, naondoka.
Hii changamoto.
Kila siku vitimbwe.
Ila kweli Zondwa huenda kweli ndo chanzo cha matatizo.
Watu hatulali. Nyumba gani ile?
Majibu mnayo nyie, lakini kumbukeni hata chizi ana ujumbe ambao unaweza kukujenga wewe, usimdharau.
Vijana, poleni sana kwa matatizo yaliyowakuta, na msifikirie kuhama kwenye ile nyumba, bali mtafute suluhu.
Hivyo mzee ni nani? Na kwa nini ameongea hivi? Au nyewe mmemwelewa? Okay. Twendeni.
Ehe, bora nimekutana na wewe. Kwa nini wapangaji wako wanalalamika kuhusu nyumba yako, wewe hutaki kuwasikiliza?
Unaongea kama nani? Na ile ni nyumba yangu na wale ni wapangaji wangu. Wewe kinakuhusu nini?
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji niliyochaguliwa na wanakijiji, kwa lazima kero zao niwasikilize.
Sasa basi, hacha kufuatilia mambo yangu. Kama utaendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu kibaya, hautakuja kusahau katika maisha yako.
Mke wangu,
Ndiyo.
unajua namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye alinipa mke kama wewe, na naamini kabisa huwezi ukaniacha, kwa sababu nikikumbuka mwanzo wa mapenzi yetu na ndoa yetu ulinitia sana moyo. Tulipitia nyakati ngumu, tulikuwa tunakaa kwenye mkeka, pia kwenye kibanda ambacho kilikuwa hakieleweki, na tulikuwa tunashindia ndizi, mara tembele, mara mchicha, tena kwa siku moja tu. Leo kwa sababu yako Mungu ametupa baraka na neema, tunamiliki kila kitu, japo kwa hiki pia inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ukija kuniacha siwezi kuumia eti kwa sababu wewe umeniacha, ila nitajijutia mimi mwenyewe, kwa maana kwa nini nimeruhusu uniache. Nakupenda sana my dear.
Napenda pia mimi. Asante mume wangu kwa yote haya. Lakini mume wangu, nilikuwa naomba nikushauri kitu.
Unaomba mke wangu? Yaani wewe hakuna haja ya kuniomba chochote kile, zungumza chochote ambacho unaona ni sahihi.
Asante mume wangu. Mume wangu, nilikuwa naomba tuhame katika hii nyumba.
Mke wangu, kwa nini unataka tuhame kwenye hii nyumba?
Nimeshachoka mume wangu, kila siku mauzauza ndani.
Mke wangu, unajua fika kuwa wakati tunahamia kwenye hii nyumba tulitoa pesa nyingi sana kwa ajili yako wewe. Maana baba mwenye nyumba alituambia hii nyumba ilikuwa inahitajika na watu wengi sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji makao, tukaamua kulipia pesa nyingi sana. Na tukiachana na hilo, mke wangu, unajua fika kwamba kwa sasa mmeo kidogo nimeyumba kulingana na matatizo haya. Tutapata wapi pesa ya kwenda kupanga nyumba nyingine, ingawa hapa tumelipa pesa nyingi sana.
Mume wangu, nimeshachoka. Yaani kila siku tunazidi kuteseka katika hii nyumba. Nimechoka mume wangu.
Sawa, nimekusikiliza, lakini pia na mimi nina ombi. Naomba nivumilie hizi siku tatu mbili, niangalie mfumo, si unajua mambo yangu yakikaa sawa, mke wangu, tutahama.
Kweli.
Maana ndio furaha yangu.
Asante mume wangu.
Nakupenda sana kweli.
Nakupenda pia. Sawa mume wangu. Leo chakula nini?
Oh. Chochote nikwambie kitu, wewe ni thamani yangu, wewe ndo kila kitu, wewe ni maisha yangu. Nikisema wewe ni pumzi yangu nitakuwa namkufuru Mwenyezi Mungu. Unajua wewe mama hauna utofauti na dhahabu iliyojificha ndani ya mgodi. Unajua watu wengi sana wanaishi kwa dhahabu duniani. Sasa mimi akiniletea dhahabu hapa na wewe, naacha na kuchagua wewe, sababu naamini nikiwa na wewe hata dhahabu naweza kupata vingi sana. Sasa basi, chochote kile ambacho unahisi mume wangu hatakula, chochote kile ambacho utalizia, mimi sawa tu.
Basi sawa, utakula wali samaki.
Wacha wewe.
Basi sawa mume wangu, ngoja nikakuandalie.
Sawa.
Aya, poa.